Ya Kwanza Media tunaendelea kukuletea habari ambazo zinakuwa zimekiki katika moja na mbili za mastaa na watu tofauti tofauti, hususan upande wa burudani na michezo. Hamisa Mobetto alikuwa live kupitia Insta live yake, alikuwa akizungumza na mashabiki zake na pia alikuwa anajaribu kujibu maswali tofauti tofauti ya mashabiki zake. Moja kati ya swali aliloulizwa ni swali la kuhusiana na nyimbo ambayo ameimbiwa na Harmonize inaitwa Side Nigga. Nyimbo hii ambayo Harmonize alishare kwenye Insta story yake juzi, iko mbioni kutoka, akiwa anaonyesha kwamba kwa 99% kashaikamilisha, bado kuiachia. Lakini moja kwa moja nyimbo hii ilikuwa inaonekana inamhusu Hamisa Mobetto kwa sababu back in the days, siku chache nyuma, Harmonize alishow love na hisia zake kwa Hamisa Mobetto, akiombea atadua kwamba Mobetto aachane na bwana wake aliye naye, then yeye apate nafasi. So hii nyimbo ya Side Nigga Hamisa Mobetto, kwa namna alivyojibu ni kwamba ni yeye, na yeye pia hiyo nyimbo anaiona kama ambavyo watu wengine wameiona Instagram. Kwa hiyo hana comment yoyote kuhusiana na hiyo nyimbo. Sasa tunachoshindwa kujua au tunachojaribu kufikiria ni kwamba je, Harmonize analeta shobo kwa Hamisa ikiwa Hamisa sasa hivi yuko na bilionea, mtu mwenye maokoto yake ya kutosha, au Mobetto anajizima data, hataki kulijibu hilo swali kwa 100% kuonyesha yeye pia analipokea vipi, kwa sababu yuko na mtu au kwa sababu ya kulinda status yake pamoja na brand yake kulingana na mitikasi au mishemishe anazozifanya. Lakini pia tusisahau kwamba mwezi uliopita Hamisa Mobetto alishirikishwa kwenye nyimbo na MB Dogg aka Daddy Master. Kuna nyimbo ilitoka mwezi uliopita, Hamisa Mobetto ameshirikishwa na MB Dogg. So Hamisa Mobetto bado tunamuona kwenye nyanja zote, bado yupo kwenye mziki, bado yupo pia kwenye biashara. Aise, swali langu sasa, ambalo hili swali tunapeana viporo mimi na wewe, tupeane comments hapo chini. Harmonize ana maana gani kuimba nyimbo ya Side Nigga? Na kama anamwimbia Mobetto analenga nini ikiwa kwamba Mobetto yupo kwenye mahusiano?
Naona kuna watu wengi sana mnauliza kuhusu masuala ya nyimbo, sijui masuala sijui ya kutungiwa nyimbo, sijui kuchukua nini, sijui nyimbo. Nyimbo. Nyimbo nilisikia. Nyimbo nilisikia kama nyinyi mlivyosikia ndugu zanguni. And mimi mwenyewe nimeiona tu huko Insta. Yaani ni kama nyinyi mlivyoona, ni kama nyinyi vitu vinavyoendelea mnavyoviona na mimi nimeviona hivyo hivyo tu. Kwa hiyo sina cha kuelezea kwa sababu nipo tu kama nyinyi, kama hivyo.